Efraimu akachukua uzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Yakobo akatumia mfumo wa Mungu aliyoutumia kwa Isaka na Rebeka nyuma, na yeye akamchukua mdogo kumkabidhi uzaliwa wa kwanza. Hakujua kwamba Mungu alianza kufuatilia tumbo la Rebeka kabla tumboni hakujaingia watoto. Kwa hiyo lile tumbo likatengwa na Mungu kwa niaba yake, ili Yakobo mwenyewe aingie abebe agano la Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Abebe agano la Ibrahimu kama mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Yakobo alipokuja kutumia hiyo njia, unamwona Yusufu anamwambia, baba, kwa nini unatumia namna hii? Ulipaswa kumfanya mzaliwa wa kwanza awe Manase kutoka kwangu. Akasema no, ninajua ninachokifanya. Sasa unaweza ukajua kilichoanza kuwasumbua Waisraeli. Sasa cheki, uovu uliokuwa unapiga kwa Israeli, sio Israeli, ulikuwa unapita kwenye lango kama mzaliwa wa kwanza kwa Efraimu. Watu hawajanielewa ninachokisema. Ninasema hivi, unapoona ndoa yako, familia, aiza watoto wanapigwa, unaona watoto hawafanyi kama unavyotaka, rudi kwenye lango la kwanza katika tumbo la mkeo. Ulilishughulikia kiasi gani ili kulisimamia, ili atakayepita kwenye hilo tumbo kama mzaliwa wa kwanza, atakapopita na ule ufalme wa Mungu, atakapopita na lile lango, awe yeye liwe kwake, abaki kama lango, atakuwa salama. Je, wakati wa adui atakapokuja kuanza kumfuatilia yule kama mzaliwa wa kwanza, atakutwa na ulinzi upi uliouweka kabla hajaingia tumboni? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipojua namna hiyo, kuna vitu ambavyo mtavikosa kwa Mungu. Kuna vitu ambavyo Mungu hatavileta kwa wakati. Kuna vitu ambavyo utakuwa unavitafuta kila siku, lakini utakuwa unaona watu wengine wakiyatimiza mambo hayo kwa Mungu wao wanayemtumikia, wanapewa vile vitu. Lakini kwetu sisi tunayemtumikia Mungu, kama kuna mambo tutayapuuza, maana yake kuna vitu tutavikosa. Kwa hiyo Ibrahimu aliyeambiwa na Mungu kwamba najua Ibrahimu atawafundisha wanaye. Kwa hiyo kama atawafundisha, ndipo nitakapompa kile nilichomwahidia. Kama hatawafundisha wanaye, maana ninategemea kupitisha utajiri wangu ili mataifa yabarikiwe kupitia watoto wake. Ndivyo Biblia imesema. Ibrahimu akaambiwa na mataifa ya dunia watabarikiwa katika uzao wako. Kwa hiyo ili uzao wako ubarikiwe, ni lazima uwe makini kufuatilia kibibilia Mungu anachokitaka. Lazima uwe unamtafuta Mungu kila siku kutaka kujua, Bwana, nini ambacho unataka kuruhusu ndani ya tumbo la mke wangu? Ni kweli kabisa mimi sijazaa. Ni kweli kabisa kwenye ndoa yangu nimeolewa, nina miaka 7 kama ni mwanamke, au kama ni mwanaume anasema tangu nimemuoa mke wangu nina miaka 6, 5, 3 hatujapata mtoto. Ni lazima usiende tu kutafuta mtoto, lazima utafute kwanza hilo lango limeandaliwaje, utafute nani amelivamia hilo lango. Usije tu ukaruhusu ukaomba mtoto akaingia kule ndani akaenda ukakuta kuna uharibifu akaharibiwa. Ndivyo Biblia imesema kwamba wamejifunza uongo tangu tumboni. Sasa utajua baba wa uongo ni nani? Baba wa uongo ni Shetani, maana tangu mwanzo hakusimama katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa. Tunapomlilia Mungu, ndoa zetu ziwe salama. Mungu anafuatilia vitu vyake. Haleluya. Kitu hiki kilimgharimu. Kocha nikuonyeshe Biblia ninachokisema kwamba usiposhughulikia. Kwa hiyo kama mzee Yakobo angeweka Beneti, angekuwa Beneti na Raheli, manake Mungu angemfunulia siri ya tumbo la mke wake.
Angemwambia kwamba mzaliwa wa kwanza atakuwa Rubeni, naye atatendewa namna hii, kama Mungu alivyokuwa anatoa maelekezo kwa Waisraeli kabla mzaliwa wa kwanza hajazaliwa. Kwa hiyo na kwa Yakobo huyo huyo ya Israeli angempa maelekezo. Unaona kabisa anayeanza kupewa maelekezo mzaliwa wa kwanza ni nani? Utaona wakati Israeli anatoka Misri ndiyo anaenda Kanani wakiwa na Musa. Utaona Musa anaambiwa kwenye Kutoka 13, anaambiwa Musa, kila mzaliwa wa kwanza kifungua mimba katika wana wa Israeli wa wanadamu na wa mnyama ni wa kwangu, huyo atatengwa, ni wa kwangu. Kwa hiyo kama neno hilo lililetwa, maana yake ni hii: walikuwa makini kuhakikisha mzaliwa wa kwanza kabla hajapita, tumbo la mwanamke huyo kwenye ndoa yake linakuwa na ulinzi wa kutosha kwa Mungu. Kwa hiyo atasimama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anajua kama mzaliwa wa kwanza anamiliki lango, maana yake kama lile lango likiharibiwa, kitakachopitishwa pale kinaweza kikaleta madhara kwa wengine wanaofuata. Kwa hiyo wasiposhughulikiwa, maana yake kila kitakachokuwa kinapita kwenye hilo lango la huyo anayefuatwa na wengine watakaopita, kama atakuwa ameharibiwa na wengine wote wataharibika. Ngoja nikusomee Biblia kilicho mgharimu sana mzee Yakobo, ile Hesabu Hosea, samahani, Hosea sura ya kwanza, Hosea sura ya 7 mstari wa kwanza. Kitabu cha Hosea sura ya 7 mstari wa kwanza inasema hivi: wakati nitakapo kumponya Israeli, ndipo yafunuliwapo maovu ya Efraimu na ubaya wa Samaria, maana wanatenda uongo na wivu huvunja nyumba za watu, na kundi la wanyang'anyi hushambulia nje. Kwa hiyo Mungu akitaka kumponya Israeli, anamkuta Efraimu kama mzaliwa wa kwanza ambaye hakuwekewa maandalizi tangu tumboni, amebeba uharibifu. Kwa hiyo Mungu akitaka kuondoa uovu, anaukuta mzaliwa wa kwanza anao. Kwa hiyo inabidi, kwa na Mungu naye hawezi kumuondoa Efraimu, atamuita mtumishi wake. Kwa nini? Kwa sababu mtumishi wake Yakobo alimthibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lazima ujue haya mambo. Nikusomee tena, kuja tuangalie. Watu wanaweza wakafikiri ni mambo ambayo nakwambia ni mambo ambayo Mungu ameyashusha katika majira haya, Tanzania ili ipate kupona, Tanzania iwe salama, dunia iwe salama. Kama tutayazingatia na kuyafuatilia mambo haya, nakwambia hivi, uzao katika nchi utakuwa ni uzao wa kifalme na uzao utakaokuwa na maarifa na hekima, kwa sababu Biblia yako inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kama watu wake tutazingatia mambo haya, kanisa utayazingatia nayokuambia, maana yake utakuwa na uzao uliojaa hekima, utakuwa na uzao uliojaa maarifa. Kwa hiyo kama nchi itapata faida kubwa, kwa sababu faida inatoka kwenye jamii. Serikali inategemea watu na watu wanatoka kwenye jamii na jamii inatoka kwenye ndoa. Kwa hiyo kama ndoa zitakaa sawa sawa, maana yake kila mtu akiajiriwa kwenye ofisi fulani lazima atakuwa na hofu. Kwa nini? Kwa sababu ana roho wa Bwana tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Atakuwa amefundishwa kwamba rushwa hupofusha macho. Oh, haleluya!
Kwa hiyo kama watu watafuatilia namna hiyo, maana yake Mungu atapata faida na serikali za dunia zitapata faida. Tutakuwa na viongozi wenye heshima, tutakuwa na viongozi wenye maarifa, tutakuwa na viongozi wenye mamlaka na uwezo wa kufikiri na kuamua. Kwa hiyo hata kama huyo kiongozi atakayeonwa yuko mbele yao amewekwa, lakini namna anavyoenenda tofauti, pengine ameacha njia kidogo, hawatamhukumu kwa mwenendo wao, bali watamsaidia kimungu na kibibilia. Watasema maana Mungu anasema msihukumu, msije mkahukumiwa. Kwa hiyo watasema huyu mtu tukimhukumu, maana yake na Mungu atatuhukumu. Tukimhukumu, maana yake kuna vitu tutavikosa. Kwa hiyo tunaanza kushughulikia. Kwa hiyo kama tunaanza kushughulikia, maana yake tunaanza kushughulikia kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mina. Kwa hiyo Mungu alipokuwa akija kwenye familia ya Yakobo ili aiponye, anamkuta Efraimu amepitisha uovu. Kwa nini? Maana ndiye lango. Ruben na Manase wameachwa. Rubeni kama lango na Manase kama lango kutoka kwa Yusufu ameachwa, akachukuliwa mtoto wa mwisho wa Yusufu, Efraimu, akafanywa kuwa mzaliwa wa kwanza bila maelekezo ya Mungu. Angalia Biblia inavyosema, inasema hivi, Waamuzi sura ya 13, kitabu cha Waamuzi sura ya 13 ule mstari wa kwanza inasema, wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Mstari wa pili, palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Sasa angalia ule mstari wa 4, inasema hivi, basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu chochote najis, kwa maana tazama, utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Angalia ule mstari unaofuata, inasema hivi, ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akasema, E Bwana, na kuomba yule mtu wa Mungu aliyetumwa na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Ule mstari wa 9 inasema, Mungu akasikiliza sauti ya Manoa, naye malaika wa Mungu akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa anaketi shambani, lakini mmewe Manoa hakuwapo pamoja naye. Basi huyo mwanamke akaenda haraka, akapiga mbio na kumwambia mmewe akisema, tazama, huyo mtu amenitokea, huyo aliyenitokea siku ile. Basi Manoa akainuka akaandamana na mkewe na kumfikiria mtu huyo, akamuuliza, je, wewe ndiwe mtu yule aliyenena na huyu mwanamke? Akasema, naam, ni mimi. Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, Je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Angalia watu waliomcha Mungu. Nakupa mifano watu waliomcha Mungu waliokuwa hawahukumiani. Kwa nini huzai? Nimekuoa muda mrefu sana, kwa nini huzai? Maana hiyo ndiyo ilimsumbua Raheli kuingia kibinadamu. Alipoona dada yake anazaa, wa kwanza amezaa, wa pili amezaa, wa tatu amezaa, yeye hachukui mimba, akamkasirikia mume wake, akamwambia alo, nipe mtoto, akifikiri kwamba yeye ndio ana uwezo. Ndio maana unamuona mzee Yakobo naye anarudisha majibu yaliyojaa ghadhabu. Umeona mimi ni badala ya Mungu, kwani mimi ndio nimekufunga tumbo? Kwa hiyo angalia, majibu yale yakamsukuma Raheli kuingia kwenye jambo ambalo lilimwasili hata mke mkubwa wa Yakobo. Akachukua mjakazi wake akamwambia, ili niendelee kumpata mume wangu lazima nifanye maamuzi haya. Kwa hiyo kumbe yale maamuzi yalikuwa na athari kubwa ndani yake. Akamchukua mjakazi wake akamkabidhi Yakobo. Unaweza ukaelewa nini kilitokea. Kwa hiyo wakaanza mashindano. Ndio maana ya Raheli alipopata mtoto wa kwanza anasema, kwa kushindana na dada yangu nimeshinda, nimepata na mtoto na mimi. Kwa hiyo hakumpata kibibilia, alimpata kimashindano. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu ambavyo leo wanashindana. Kwa hiyo Manoa na mke wake walikuwa wanamcha Mungu. Mwanamke alikuwa hazai, lakini walimwekea tumaini Bwana. Wakamwekea tumaini Bwana. Sasa angalia, malaika alipokuja, angalia, akamwambia hivi, wewe ni tasa, hauzai, utapata mtoto, lakini angalia, kabla haujampata, tumbo lako usiliingizie vitu vingine. Kwa nini? Kwa sababu anayekuja kwenye hilo tumbo ni mnaziri wa Mungu ili kuwaokoa Waisraeli. Sasa nisikilize. Mungu alipoona uovu katikati ya taifa, akatafuta mtu aliye salama katika tumbo lake ili apitishwe mtoto mwenye salama na uwezo na nguvu na mamlaka na ufahamu, aokoe taifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Angalia, likaanza kuandaliwa tumbo la mke wa Manoa, likaanza kuandaliwa, akionywa, akiambiwa mtoto asile. Angalia ule mstari unaofuata wa 13, inasema hivi, malaika wa Mungu akamwambia Manoa katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke, na ajiazari asile kitu chochote kitokacho katika mzabibu, wala asinywe divai wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi. Na hayo yote niliyomwamuru ayatunze. Umenisikia? Angalia, asile kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu matumbo huko ndiko uharibifu unaanzia. Utauliza wapi? Ngoja nikuonyeshe. Unaweza ukasema Malendeja unasema kitu gani? Ngoja nikujaribu kukuonyesha Biblia inasemaje. Watu wanafikiri kwamba mtoto, ukiona mtoto wako ameharibika, unafikiri ameharibiwa tu kwenye ufahamu akiwa duniani. Anaharibiwa akiwa tumboni. Biblia inasema hivi, ule mstari wa 3, wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Tangu tumboni wamejitenga. Kwa hiyo Mungu haleti mtoto utengwe naye. Shetani anafanya kutenganisha familia ili jamii Isiwe na lugha moja na maamuzi ya aina moja na utendaji mmoja. Kwa hiyo anachokifanya, anaingia kwenye tumbo la mwanamke linalopitisha uzao. Kwa hiyo tumbo ni kama lango kibibilia, linapitisha. Kwa hiyo yeye anafuatilia huyo wa kwanza ili aje aharibu kizaliwa. Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya Waisraeli kwamba Waisraeli wakamtenda Mungu dhambi, lakini angalia uovu unakopita, unapita kwa mzaliwa wa kwanza ambaye hakuandaliwa maandalizi kwenye tumbo lake. Kwa hiyo kama angeandaliwa maandalizi, maana yake uovu usingepita kwa Efraimu. Maana yake kama uovu ungekuwa unakuja, wangekuta mlango wa Bwana umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wakati Manoa anafuatwa, ndio maana akatahadharishwa sana, akaambiwa ninakusii, ninakuomba. Angalia, Mungu alitumia neno nakuomba. Kuwa tahadhari na tumbo lako, usilipakilie kila kitu chakula. Vyote ni vyakula, ni vyakuliwa, lakini kuna kitu nataka kupitisha kwenye hilo tumbo. Kwa hiyo uwe na tahadhari nacho. Ni watu wangapi ambao wamemwekea Bwana tumaini wa kabla hajabeba mimba, wala kabla hajabeba mtoto, au kabla hajaomba mtoto, nini mnaanza kuomba kwa Mungu? Ndio maana ninakwambia kwamba ukikosea kuomba sawasawa na mapenzi yake, maana yake kuna vitu havitaingizwa kwako. Ukilazimisha namna hiyo, Mungu usifikiri hata kunyima, atakupa unachokiomba, lakini kinaweza kikakuletea hasara. Kama unakataa, unapinga, waulize wana wa Israeli walipotaka nyama na samaki, Mungu aliwaambia hamna tatizo, nitawapa hizo nyama mnazokula, tena hamtakula siku moja, mtakula mwezi mzima. Musa akamuuliza Bwana, Bwana niambie watatoa wapi? Lakini Mungu akamwambia hivi, kwani mkono wa Bwana umepungua? Biblia inasema aliamuru kwale kutoka katika bahari ya Shamu, wakaja wakaanguka wengi sana. Wana wa Israeli wakafurahia kwa kuwa waliomba kwa Bwana. Lakini Biblia inasema walipokuwa wanakila, hasira ya Bwana ikawaka. Mungu aliwapiga pigo kubwa sana. Unapoona mtoto wako anasumbua, pengine imepelekea mpaka ndoa kutetereka, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya familia uliyemzaa, uliyemzalia mmeo, sio yeye amekosekana wa kutoa ushauri kimungu. Kila mtu anamlaumu mwenzie. Ndoa zimefikia hatua za kufarakana, uzao unaanza kuangamia, shetani anaanza kuingizia uharibifu, ndipo taifa linaanza kupata hasara kwa ajili ya jamii, na kanisa limenyamaza. Oh, nakusihi wewe mtu wa Mungu uliyebeba kusudi, unayenitazama popote ulipo, hebu tugeuke kwa Bwana, tutubie dhambi hii, tumwambie Bwana tumekosa kabisa, tumeleta hasara kubwa, tumeleta gharama kubwa sana. Mungu tusaidie. Mimi sijui. Unaona uovu unainuka katikati ya jamii. Nani aliyesimamia lango? Wewe ndo unajua. Kwa hiyo unapotaka kumtolea sadaka mzaliwa wa kwanza, usianze tu kutoa sadaka. Lazima urudi kwenye lango alikotokea, lilikuwa na ulinzi upi? Nasema hivi, watu wengi sana tunawatolea sadaka wazaliwa wa kwanza, lakini haturudi kwenye mlango aliopitia, ulikuwa na ulinzi upi? Kwa sababu haharibiki nje, anaharibikia tumboni. Ndivyo Biblia imesema. Ndio maana utaona kila aliyokuwa anataka kubeba kusudi kibibilia alikuwa anatengwa kabla hajazaliwa, kabla hajaingizwa kwenye lile tumbo anatengwa. Ndivyo Biblia inasema, kabla haujatoka tumboni nalikutakasa, na kabla haujazaliwa nalikujua. Kwa hiyo kama Mungu alimjua, alimtengenezea mazingira kwenye tumbo. Kwa hiyo alipojua kwamba Samsoni Samsoni ataingia kwenye tumbo la mke wa Manoa, lile tumbo likaanza kutengenezewa mazingira na Mungu. Haleluya. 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 Amen. Nisikie mteule popote ulipo. Mambo haya yamegharimu kanisa la Mungu, yamegharimu taifa. Angalia kizazi leo kinavyodhihirisha uovu. Amekosekana hata yule amuogopaye Mungu. Angalia mambo yanayoathiri taifa. Angalia mambo yanayozunguka jamii. Shetani ameingiza uharibifu mkubwa. Ameharibu ufahamu wa watu kwa sababu ndoa hazikupewa kipaumbele ili yashughulikiwe yaliyoko ndani. Ukimwona Israeli anazalisha uovu, angalia Efraimu anapitisha uovu. Hakuwekewa maandalizi. Tufanye nini ili kanisa liwe salama, ili taifa liwe salama, ili maofisi yawe salama, ili jamii iwe salama, nao wamshangilie Mungu wa Ibrahimu na Isaka? Ni lazima turudi madhabahuni pa Bwana, lazima turudi Betheli kwanza, lazima turudi kwenye chanzo cha maisha ya ndoa na ya kiroho. Lazima turudi hapo, tusirudi tukimazoea kwamba kwa kuwa tunamwabudu Mungu, kwa kuwa tunamjua Mungu, tunarudi kama hatujawahi kumjua. Ndipo anaweza akaturehemu, akatufanyia tunayoyaomba. Mungu, ninakuomba, ninakuomba Bwana, kwa ajili ya huyu mwanamke. Hakujua kwamba mambo haya umeyaweka kibibilia na kisheria. Bwana, kama mtumishi wako uliyenituma, kama mtumwa wako Bwana, kwao wasaidie. Ninatubu kwa ajili ya wanawake, ninatubu kwa ajili ya wanawake, ninatubu e Bwana kwa ajili ya wanaume kwenye ndoa zao. Ni kweli kabisa ndoa zimekuwa shida kubwa, lakini hatujui kwa nini vurugu namna hii inatafutwa. Ni kuhakikisha mwanaume hatashughulikia tumbo la mke wake la uzazi, na mwanamke hatashughulikia tumbo lake kama lango. Mungu rehemu, rehemu Bwana, rehemu Bwana, tusamehe Mungu, tusamehe Baba, tumetenda dhambi kubwa, tumetenda dhambi kubwa sana. Tumekuja kimazoea e Bwana, tunasema kwa maneno yetu kwamba ulimaliza yote. Ni kweli kabisa ulimaliza. Ulimaliza kumwondoa mtu kwenye utumwa aliyokuwa anatumikishwa kila siku, lakini mambo uliyoyaweka kimaagano hukuyaondoa. E Bwana, tusaidie. Wafungue watu wako wajue, wafungue watu wako wajue Bwana, wafungue ufahamu wako, ufahamu wao, ufahamu wako ingie kwenye ufahamu wao. Mungu wasaidie kwa Roho wako Mtakatifu, wakapate kujua kwamba ndoa si kitu cha starehe, ndoa si kitu cha starehe. Mtu ajue akiingia kwenye ndoa ameingia kwenye agano lisilovunjwa na mwanadamu, ili Bwana kila amuonaye amuone, amheshimu. Mungu saidia jamii hii, saidia Tanzania, saidia watumishi wako, saidia watumishi wako, wachungaji, maaskofu na manabii na wainjilisti na walimu uliowatuma kazi katika Kuanzia nchi hii na nchi zingine ikiwemo Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi na mataifa mengine. Mungu wasaidie. Ninabeba mzigo wao. Ninajua ziko ndoa sasa hivi ninavyoomba namna hii, ndoa imekusudiwa kuvunjika, shetani amekusudia kuvunjika, ivunjike. Hawajui hata wanaotaka kuivunja kwamba ndani yao wamebeba kitu gani, wamebeba agano. Mungu rehemu na hiyo nayo, rehemu kabisa e Bwana, usinyamaze Mungu, maana unaponyamaza athari kubwa inatokea juu ya taifa letu, athari kubwa inatokea kwenye jamii yetu. Watu wanakosa hofu, wanaanza kutenda mambo yaliyotendeka Sodoma. Mungu, tulikuwa hatujawahi kuyasikia haya, tulikuwa tunayasoma kibibilia kwamba yaliwahi kutendeka Sodoma, lakini leo tena tunayaona kwa macho yetu katika nchi yetu. E Bwana Mungu, rehemu uovu huo, ondoa huo uovu, hasira yako e Bwana isiwake juu ya taifa hili. Ndio maana uovu huu e Bwana unapowaka juu ya taifa hili, ndio maana mvua zinafungwa, mbingu zinafungwa kwa ajili ya taifa hili. Tunaanza kuwa na chakula cha wasiwasi, tunaanza kukosa tumaini. Mungu tusamehe. Samehe Bwana, samehe watumishi wako, samehe vijana, samehe mabinti, samehe wa baba, samehe viongozi wa serikali, samehe Mungu, samehe hata viongozi wakubwa, samehe Bwana, samehe hicho kiti cha urais alichokikalia rais wetu uliyemweka hapo, e Bwana Mungu msaidie katika jina la Yesu. Pengine anapofika kutoa maamuzi ya kufuata ili kuiokoa jamii, pengine wanamchukulia kawaida, hawajui kwamba wewe ndiye unasema ndani yake. Mungu lisaidie jeshi la polisi linalopambana na haya mambo, maana wewe ndiye uliliweka kwa niaba yako. Mungu wape ujasiri, wape neema ili taifa letu likawe kwa neema yako, kwa sababu umelipa agano. Lakini Mungu halitaenda kama bado uovu huu unafunuliwa juu ya taifa hili. Unataka mataifa mengine yajifunze katika jina la Yesu, maana tangu mwanzo taifa hili e Bwana limeonyesha wokovu, hata wakati nchi zingine za Afrika zilipokuwa zinatafuta uhuru, Tanzania ilikuwa inatoa msaada. Tanzania ilishiriki e Bwana kutoa wokovu huo. Mungu, hicho ndicho kilikufanya hata Yuda alipojitoa akasema, mimi nitaenda Misri nikawe mtumwa, Yusufu arudi, Benjamini arudi. Mungu, ninakusihi sasa, ndivyo ulivyoona taifa hili lilivyokuwa linatoa wokovu kwa mataifa mengine, mpaka sasa ndivyo linafanya katika jina la Yesu. Mungu, dhambi hiyo ukaiondoa juu ya taifa hili, dhambi hiyo Bwana ukaiondoa juu ya taifa hili, ukamwage roho ya maombi na uamsho na roho ya hofu, ili watu wakujue, wamama wakurejee tena, wafunulie siri zilizo ndani ya tumbo ya uzazi katika jina la Yesu. Mungu ule ushukuriwe. Bwana, tupe neema tena ya kurudi mahali hapa kuyanena maneno yako kwa ujasiri. Ninakushukuru Bwana kwa kunipa neema na mimi kwa sehemu ili kusaidizana na watumishi wako uliyewatanguliza wakutumikie Bwana, uliyewatanguliza wachungaji, uliyewatanguliza maaskofu, uliyewatanguliza wainjilisti, uliyewatanguliza walimu wa neno lako, uliyewatanguliza manabii wanaokutumikia kwa roho na kweli. Mungu, ninakushukuru kwa sababu nami e Bwana umenipa sehemu yao ili tusaidizane kazi hii kuhakikisha Bwana kanisa linakuwa salama, Tanzania inakuwa salama, dunia inakuwa salama, jamii yote inakuwa salama. Kabla haujashuka ulikuta kanisa ya Bwana limekusanyika pamoja. Mungu tusaidie, tupe moyo wa umoja, tupe moyo wa kuthaminiana, wa kuona kipawa cha mwingine ni bora kuliko cha kwangu. Mungu nisaidie, maana kipawa changu hiki Bwana na kipawa cha yule anayenitazama cha kwake ni bora kuliko cha kwangu. Ninamuombea Bwana, mpe neema hiyo, mpe ufahamu, umfunulie Bwana kwamba zama hizi ni zama za uovu, tukomboe wakati kwa kushirikiana katika jina la Yesu. Ninawaombea wachungaji na maaskofu Na wainjilisti na walimu wakawe salama, na Tanzania ikawe salama, na viongozi wote wa kiserikali na viongozi wote wa ngazi za juu na ngazi za chini, maana Mungu umeweka wewe ili kuhakikisha taifa linakuwa salama. Kama wasingekuwepo, pengine Tanzania isingekuwepo, ungekuwa umeiangamiza. Kama jeshi la polisi lisingekuwepo, maana yake Bwana, hofu ingesingekuwepo, Watanzania tungekuwa tunaishi kama wanyama. Kama viongozi, kama rais asingekuwepo, maana yake taifa letu pengine lingekuwa limevamiwa na adui. Bwana, kama viongozi wasingekuwepo, kama wabunge wanaotunga sheria wasingekuwepo, Mungu tusaidie. Mahakama kama zisingekuwepo, maana yake haki isingekuwepo. Bwana wasaidie, wape hekima, wape maarifa, wakaliokoe nchi, wakaiokoe jamii. Bwana nakusihi kwa jina la Yesu, ukawafanye Watanzania wapate kuwaheshimu, walione jeshi kwamba wewe ndio umeliweka ili Bwana lisimamie amani. Bwana Yesu nakusihi kwa jina lako Mungu, agano uliloagana nao Tanzania ulilolithibitishia ukanifunulia, Mungu kalithibitishie, kalithibitishe Tanzania, wakajue kwamba Tanzania tangu mwanzo imebeba msamaha wa wokovu, msamaha wa uzima Bwana. Lakini shetani amejaribu kuingia kwenye ndoa za watu wako ili kuvuruga, kuondoa amani. Kwa jina la Yesu ninamwombea huyu mwanamke, naliombea hilo lango la uzao wa tumbo lake, naombea kiuno cha mume wake katika jina la Yesu. Ninamwombea anayetegemea kuingia kwenye hiyo ndoa katika jina la Yesu. Nakushukuru Mungu kwa neema yako. Mungu katupe neema nyingine ya kuyafunua zaidi yaliyo katika moyo wako, maana katika majira haya Bwana umekusudia mambo makuu. Bwana, utukufu na heshima na azama na kurudishia wewe, watu wote wakakujua wewe, watumishi wote wakakujua wewe, kila mtu akaja kwako kwa unyenyekevu. Bwana, ukawafundisha kuomba mapenzi yako, hata kama wakija hawajui kuyaomba. Mungu wafunulie kwa Roho wako wa milele. Bwana, usiwakasirikie kwa sababu hatujaomba mapenzi yako sawa sawa. Tufundishe ukatufunulie, tujue namna ya kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ikabidhi Tanzania kwako na watu wote na majirani zetu wote. Bwana uwabariki, uwafunulie siri hii katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana.